Na inawezekana uko kwenye redio au uko hapa, ni vizuri. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hebu sema neno la ushuhuda. Haleluya. Kwa kuna ushuhuda ambao unajenga, ambao una nguvu ya kukuimarisha, na wengine wakisikia kile Mungu alichokufanyia wanampa Mungu utukufu, Mungu anainuliwa. Lakini pia na wewe ni nafasi yako ya kumwaibisha shetani. Bwana asifiwe. Kwa kama Mungu amekuponya, amefanya jambo kwako, tafadhali tuandikie kwenye simu na tutasoma ushuhuda wako. Siku nyingine tukipata nafasi tutakupa nafasi ya kusema mbele za watu kama unasikia kusema, lakini tuandikie kwenye namba ya simu. Nakupa namba, chukua namba hii uandike ushuhuda Mungu aliyokufanyia. Unaweza kuandika kwenye YouTube, kwenye WhatsApp au kwenye message ya kawaida. Andika kwenye 0713 40 46 61, 0713 40 46 61. Andika ushuhuda. Ziko shuhuda nyingine watu wameshatuma, tutapata nafasi ya kuzisoma, lakini kwa leo niseme tu tuendelee na kipengele ambacho Mungu ametupa kuendelea nacho tena siku ya leo, na kesho tutaendelea kuzisoma shuhuda kila siku. We tuma tu kwenye WhatsApp, tuma kwenye message ya kawaida. Hata usipoandika jina, sio lazima tutaje jina lako. Tunachotamani tuyasikie matendo makuu ya Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Na usifiche, mwambie, sema kile Mungu alichokufanyia. Hata kama ulikuja unaumwa mgongo, baada ya maombi ukapona, andika. Umekuja una shida yoyote, chochote kile. Mimi naamini katika maombi ambayo tumefanya siku zote 8 za semina hapa, kuna kitu aidha umejifunza kimekuondoa hatua moja kwenda hatua nyingine, au kuna kitu Mungu amekufanyia kwenye maombi umepata, na Mungu utakayemshuhudia atalinda na kutunza huo ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa usikae kimya, sema. Kushuhudia kuna kazi kubwa mbili. Watu wengine watamjua Mungu wako na watajifunza vitu, Mungu atatukuzwa kupitia hilo. Lakini pili, utakuwa umefungulia ulinzi wa kile Mungu alichokufanyia. Hata kama ni kidogo, Mungu atakifanya kuwa kikubwa zaidi. Haleluya. Ndio maana yule mkoma mmoja aliporudi, Yesu alishangaa sana. Akasema, wale kenda wao wapi? Huyu mmoja tu ndo amerudi. Yule mmoja hakuja tu kutoa sadaka ya shukrani, lakini alirudi kumpa Mungu utukufu. Biblia inasema akarudi kumpa Mungu utukufu. Yesu akasema huyu mmoja tu aliyerudi kumpa Mungu utukufu, maana yake kushuhudia au kutangaza habari njema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unapotamka kwamba Mungu amenifanyia hiki, utakuwa umefanya jambo kubwa. Yesu anakusubiri kutokea kwenye hii madhabahu, anatamani kusikia kile ambacho Mungu amekufanyia ili watu wengine waweze kupona. Na Mungu wangu akubariki sana. Bwana asifiwe. Jamani, mko hoi au hai? Bwana asifiwe. Kwa hiyo mnataka mimi nitoe sauti kubwa ndio nyinyi mtoe kubwa. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Simuona mlivyo wengi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mnafanya makusudi mwanzoni. Hebu tupungiane. Hello. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa hayo, na kama unaamini Mungu amefanya mambo makubwa kwako, pigie Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Ongeza tena makofi ya shangwe kwa Bwana. Haleluya. Weka mkono wako kifuani, tumwambie Mungu jambo. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa siku 8. Leo ni siku ya 9. Ninakuamini tena. Sema, ninakuamini tena. Utanifundisha leo yale uliyoyakusudia ili nikutukuze wewe na kuliinua jina lako. Fungua moyo wangu nipate kusikia, nipate kupokea, nipate kuelewa na niweze kuvuka katika jina la Yesu. Amen. Jioni ya leo tunaendelea. Somo letu kubwa lilikuwa ni vita juu ya maeneo muhimu ya kimaisha. Vita juu ya maeneo muhimu ya kimaisha. Hebu sema maeneo muhimu. Sema kwa sauti, maeneo muhimu. Haleluya. Na tunapozungumza juu ya maeneo muhimu, tunazungumzia maeneo ambayo kwa kweli yakiguswa yanaathiri maisha. Maeneo muhimu ni yale maeneo ambayo yakiguswa yanaathiri maisha, positively au negative, yani chanya au hasi. Yanaathiri maisha vibaya au vizuri, yanaitwa maeneo muhimu. Ni maeneo yaliyo ambayo ni viungo vya kimaisha. Kwa mfano, tulikuwa tunazungumzia eneo la afya, tulimaliza tangu juzi kule mwanzoni mwa semina tulipoanza wiki iliyopita. Ni eneo muhimu, likiguswa linaathiri maisha kwa sehemu kubwa. Lakini tukaangalia jambo lingine la muhimu, ni nguvu ya kushinda. Na tukaangalia vitu vinavyonyonya nguvu yako ya kushinda. Waliokuwepo juzi Jumamosi na jana Jumapili, mliona maombi tuliomba hapa, jinsi ambavyo watu walikuwa wamebanwa na vitu huku ndani. Wengine hata hukutegemea kama una shida, lakini ulijikuta tu unajikuta unatapika na vitu vinatoka. Maana yake hivyo vitu vilikuwa vinakuzuia usikutane na kitu cha Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa leo, kwa kuwa jana tumemaliza kipengele cha kuangalia nguvu ya kushinda, hebu sema nguvu ya kushinda. Nguvu ya kushinda maana yake uwezo utakaokupa hatua ya kufanya mambo. Uwezo utakaokupa hatua ya kufanya mambo. Maana yake baada ya maombi tuliyoomba jana, chukua hatua, nenda kafanye jambo, litafanyika. Sio kama kuna watu wananielewa hapa. Chukua hatua, usirudi nyuma kwa mawazo yako kuanza kusema sijui nitaweza au mimi siwezi. Nenda kafanye, kwa sababu kuna nguvu ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize, wale waliokuwepo tangu mwanzo wa somo hili, nilikuwa nikitoa mfano wa mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Nikawa nimeweka hapa simu katikati, nikasema hapa kuna mafanikio katika roho na huku kuna mafanikio katika mwili. Huku yanaitwa mambo yote. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Sema mambo yote. Hivi mnaangalia huku mbele au mnaangalia wanaoingia? Mnaoingia mkichelewaga mpite kando kando, msipite katikati, mna disturb darasa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia huku mbele ili muelewe. Mambo yote, hebu sema mambo yote. Hapa sema katika roho. Sema kwa sauti, katika roho. Okay, katika roho kuna kila kitu cha maisha yako cha kukusaidia. Mambo yote, kuna mambo unayoyafanya duniani: ndoa, biashara, kazi, miradi na vitu kama hivyo. Hapa katikati tulishughulika na jambo moja linaitwa afya, kuwa na afya yako. Baadaye tukashughulika na jambo lingine tukasema nguvu ya kushinda, uwezo wa kusukuma mambo yaliyoko rohoni kuhakikisha yanakuja wapi? Mwilini. Tukasema nguvu ya kushinda, na tukaona hilo ni jambo kubwa sana, na tukalifanyia kazi mpaka tukatapika humu ndani. Jana watu wamedeki usiku na asubuhi, yani kulikuwa hakutoshi humu, kwa sababu kulikuwa kuna makorokoro yamezuia. Bwana asifiwe. Sasa leo nakuonyesha kitu kingine katikati ya, uangalie vizuri na uelewe. Kuna watu na mabingwa wa kuandika hawaangalii, baadaye wanasema kasema nini? Angalia, ndio maana mwalimu anatoa mfano. Angalia huku mbele, kama huoni kama mahali unaponiona ninachokifanya, ili uelewe. Bwana asifiwe.
Nyie mlioko huko nyuma mnaona? Kama muoni nitakuja kuuliza maswali na maiki huko. Bwana asifiwe. Wewe jifiche tu nyuma ya nguzo, si unaogopa nini? Alafu mwalimu anakuonyesha kitu hutaki kuona, utakuwa uelewi. Watu hawaangamii kwa kukosa maombi, wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa, understanding, uelewa. Kwa hiyo kati ya ulimwengu wa roho na mambo yote duniani, hapa katikati kuna vitu. Afya tumeishughulikia, nguvu, pressure ya kusukuma mambo yaliyoko rohoni yaweze kutokea kule. Bwana asifiwe. Sasa leo tunaingia kwenye kitu kingine. Jambo lingine hapa lililopo hapa katikati ni mlango unaoruhusu yaliyoko rohoni yaweze kuja mwilini. Unaitwa mlango wa kiroho au milango ya kiroho. Hebu sema milango ya kiroho. Bwana asifiwe. Sikiliza kwanza, usiandike, sijakwambia uandike. Bado nakuelewesha. Sisi wote humu ndani tungekuwa tuko hapa mbele, tukaambiwa jamani, moto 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 humu ndani, tukawa tunakimbia hivi, utakuwa unakimbilia wapi? Utakuwa unatafuta nini? Mlango, si ndio? Sasa tunaenda mlangoni alafu tunakuta mlango umefungwa. Okay, ngoja niache mfano wa moto. Tufanye hivi. Wamekuja hapa majambazi. Haya, wanaomwamini Yesu huku, wanaomwamini Yesu mbele. Wangapi watatoka mbele? Nanyosha mkono saa hizi. Wanaomwamini Yesu mbele, wale ambao hawamwamini Yesu, chagua kufa au dakika moja uwe umeondoka hapo. Kuna watu haya mabenchi yatakuwa kama simenti, yani mtu katoka nje. Bwana asifiwe. Lakini nguvu kubwa kwetu sisi hapa itakuwa ni kutafuta mlango wa kutokea, si ndio? Tutakuwa tunatafuta mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Sasa tunapozungumza juu ya milango ya kiroho, ukishakuwa umeomba karibu siku 8 zote, tulikuwa tunaomba almost kila siku. Kila siku tulikuwa tunaomba, japo tulisisitiza kidogo hapa weekend, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, tukawa tunaomba kwa nguvu na muda mrefu kidogo. Lakini yale maombi tuliyoomba, inawezekana mengine hujayaona katika mwili. Wamekuja watumishi mbalimbali kwenye hii madhabahu, wamefundisha, wameomba, wameondoka. Umesikiliza kwenye maredio, umeangalia kwenye TV, umefundishwa, umeomba wewe, bado havijatoka. Kuna kitu ambacho majibu ya maombi yako yanatafuta mlango wa kupitia, mahali ambapo yatakuja kukufikia. Imeeleweka hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Yanatafuta nini? Mlango. Mlango wa kupitia, kwamba huyu aliomba mke, aliomba mume, sasa mume anampatia wapi? Tunaelewana watu wa Mungu? Aliomba kazi, lakini connection ya kupata kazi anaipata wapi? Lazima kuwe na mlango. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sehemu kubwa katika huu mwanzo wa wiki tunashughulika na milango, mahali ambapo majibu yetu yanatakiwa kupita. Na nikwambie, wako watu ambao inawezekana uliomba hata miaka 20 iliyopita, hata miaka 10 iliyopita, lakini nikwambie, siku ukiufungua mlango, majibu ya maombi yote uliokuwa umeomba yanapita, unapata majibu yake. Imeeleweka? Imeeleweka hiyo? Umesubiri kwa muda mrefu, lini nitajibiwa? Nitapata lini? Hela, ukimwomba Mungu akupe hela, ukimwambia Mungu hali ya uchumi ni mbaya, ukimwomba Mungu akupe hela, usifikirie kwamba utakaa hapa hela zitashuka. Mungu atatafuta mahali pa kupitishia hela. Ni kazi yako wewe kujua ni mlango upi utatumika kupitisha nini?
Hela. Wangapi wameelewa? Hiyo ndio kazi tulionayo ya kushughulika na milango iliyokusudiwa. Sasa anza kuandika sasa. Sasa mnataka uelewe kwanza kabla hujaandika. Kuna watu mna notes nyingi za tangu mwaka 90, lakini ukiulizwa hapa hata ukumbuki ulifundishwaga nini. Uelewe kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kichwa ni eneo la milango yako ya kiroho iliyokusudiwa kupitisha vya kwako katika mwaka wa 2021. Eneo la milango yako ya kiroho. Hebu sema milango ya kiroho. Eneo la milango yako ya kiroho iliyokusudiwa kupitisha vya kwako katika mwaka huu wa 2021. Na watu wanaotufuatilia kwenye mtandao, hivi ile ya jana mlirusha? Oh, ya jana mmeshaiweka kwenye mtandao? Okay. Hakikisha unarudia maombi ya jana, sawa eh? Yako kwenye YouTube. Ingia kwenye YouTube, andika Emanuel Shemdoe, utaona ya jana tarehe 18. Yale maombi yana umuhimu sana. Eneo la milango yako ya kiroho iliyokusudiwa kupitisha vitu vyako katika mwaka wa 2021. Na katika kipengele hiki cha milango ya kiroho, kazi yetu kubwa ni ipi? Kazi yetu kubwa pale chini, njoo kwenye mstari wa chini, andika ni vita, kufanya vita milangoni. Kufanya vita mlangoni au milangoni. Kufanya vita mlangoni au milangoni. Kwani humu ndani kuna joto? Eh? Hebu zimeni haya mafeni tupate utulivu kidogo. Unapenda starehe? Hebu zima mafeni bwana. Yanasababisha sauti haifiki vizuri huko kwako. Na mimi nasikia tu. Hebu zima. Afu aliyewasha sasa mwenyewe yuko kule juu. Bwana asifiwe. Hebu tupungiane hapa. Kwa kazi kubwa tunayoifanya hapa ni vita mlangoni. Na kwa nini tunapiga vita mlangoni? Ni kwa sababu tuna nguvu sasa ya kutosha kufungua mlango. Yaani si tumeomba mpaka jana, si tuna uhakika pressure iko vizuri. Kwa tukiomba saa hizi tuna uwezo wa kuyafungua malango. Yaani saa hizi ukiomba, nguvu ulionayo kama uliomba mpaka jana, nguvu ulionayo ina uwezo wa kufungua milango na kuiita milango hata kama iko wapi, utakutana nayo tu, kwa sababu unayo nguvu ya kiroho. Una nguvu ya kushinda. Bwana asifiwe. Hebu sema nguvu ya kushinda. Kazi ya nguvu ya kushinda ni kukusaidia kushindana na kushinda. Ndio kazi ya nguvu ya kiroho, nguvu ya kushinda. Kazi ya nguvu ya kushinda ni kushindana na kuweza kushinda. Watu wengi wanashindana lakini wanashindwa kwa sababu hawana nguvu ya kiroho inayoitwa nguvu ya kushinda. Wengi tunapambana, mwisho wa siku tunaishia kulia machozi, mwisho wa siku tunaishia kulalamika, mwisho wa siku tunaishia kukata tamaa, mwisho wa siku tunaamua kuacha. Unaacha kuipiga vita kwa sababu, mpendwa, sio kwamba vita ni kubwa sana, ni kwa sababu umeishiwa nguvu. Haujasoma kwenye Biblia, watashindana. Yaani kushindana kupo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye biashara ushindani upo. Kwenye afya ushindani upo. Kwenye ndoa ushindani upo. Kwa kushindana kupo, watashindana, lakini hawatakufanya nini? Kushinda. Hawatakushinda kama una nguvu. Sio tu hawatakushinda umeenda kichwa kichwa pale na maneno tupu. Lazima uwe na nguvu ya kushindana uweze kufanya nini? Kushinda. Darasa hili ambalo tumekuwa na maombi haya mpaka siku ya jana, na uhakika nyinyi mna uwezo mkubwa wa kushinda hii vita ya kwenye malango. Kwa tukiomba tuna uhakika, tukiomba leo tuna uhakika kesho kuna majibu tutayapata. Tukiomba sasa tuna uhakika kuna mlango utafunguka tu, kwa sababu tuna nguvu ya kushinda. Kama unaamini sema amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unisikilize vizuri, ngoja tusome baadhi ya mistari hapa inayozungumza juu ya milango ya kiroho. Kwanza tusome ile Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema, haya ndiyo amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango. Hebu sema kufungua milango. Sema kwa sauti, kufungua milango. Hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana na hapana mwingine zaidi yangu mimi, hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua. Haya ni maelekezo na hii ni promise, ni ahadi kwamba mbele yetu kuna milango na makufuli ya chuma, mapingo ya chuma. Mungu ametuahidi katika nguvu aliyotuwekea ndani yetu, tuna uwezo wa kupasua na kuvunja hiyo milango ya chuma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumeelewana watu wa Mungu? Lakini tukisoma mistari mingine kadhaa hapa, kwa mfano Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8 wa 18. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inazungumza kuanzia mstari wa 17. Anasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope. Sema usiogope. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo. Hebu sema ninazo funguo za kuzimu na za mauti. Yesu, moja ya kitu ambacho Yesu alitupa ni funguo. Na huwezi kutumia funguo kama hakuna kufuli, na huwezi kutumia kufuli kama hakuna mlango. Halo, Bwana asifiwe. Nasema hivi, Yesu alipofufuka, moja ya kitu ambacho alikifanya ni kunipa mimi na wewe funguo, maana yake mamlaka. Wako watu ambao mnaotaga ndoto zinahusu funguo, zinahusu milango. Hichi kipengele kinahusu hayo mambo. Wako watu ambao mnaotaga ndoto kama unasafiri, alafu ukifika unakuta labda umechelewa, au unakuta mlango ndio umefungwa wa airport au wa ndege. Ni baadhi ya ndoto. Sasa unisikilize. Yesu anaposema mimi ni wa kwanza tena wa mwisho niliye hai, anasema ya kwamba anazo funguo za kuzimu na za mauti, na ile funguo ametupa mimi na wewe. Kwa nini ametupa funguo? Anajua moja ya mapambano ambayo mwanadamu atakutana nayo ni milango iliyoko duniani. Nafanyaje? Uwezo unaoitwa funguo unakuwezesha kufungua. Kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mkononi mwako umeshika funguo na unaweza ukafungua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini kile kitabu cha Marko sura ya 11, Marko sura ya 11 mstari wa 22 mpaka wa 23. Marko sura ya 11 mstari wa 22 mpaka wa 22 mpaka 24. Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, muamini Mungu. Hebu sema muamini Mungu. Hebu sema muamini Mungu. Au sema imani. Okay. Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo yasemayo yatatukia, yatakuwa yake. Sema yatakuwa yangu. Sema yamekuwa yangu. Si tumekuwa tukiomba hapa tangu majuzi. Yale uliyoyaomba kwa imani yamekuwa ya kwako.
Hebu sema yamekuwa ya kwangu. Sema kwa sauti, yamekuwa ya kwangu. Yamekuwa ya kwako. Tuendelee ule mstari wa 24. Nataka uone ule mstari wa 24. Angalia ule mstari wa 24 unasema hivi. Mstari wa 24. Kwa sababu hiyo, hebu sema kwa sababu hiyo. Sema kwa hiyo. Okay? Anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Sema ninayapokea, naye yatakuwa yangu. Kwa unapokuwa umeomba pale pale katika roho unapokea. Kwa hiyo mimi na wewe mpaka jana tumepokea katika roho. Swala linakuja, lini yatakuwa yako? Jina la Bwana libarikiwe. Si umeomba mtoto? Kama umeomba mtoto leo tu utakuwa mjamzito uzae. Si umeomba kuolewa au kuoa? Leo tu hii unapata mchumba, mnafunga ndoa. Si umeomba Mungu akupe kibali labda upandishwe cheo? Leo tu utapewa barua ya kupandishwa cheo. Kuna muda uliopo kati ya kupokea na hilo jambo kuwa la kwako. Kupokea ni katika roho, kuwa la kwako ni katika mwili, mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili hivi vitu viwe vya kwako, lazima ushughulike na mlango. Unapoomba ni kama mtu aliyebeba mimba. Lazima mimba ielelewe, ikue, alafu ije izaliwe. Wengi sana tunakuwa tumeomba, wengi sana tumetoa na sadaka nyingi, wengi tunakuwa kabisa tumeshaamini na tumesimama tunasema sasa tayari, lakini kinachotushinda milango. Kuna mlango unaitwa muda. Huo ni mlango, tunakupa mfano, tutakuja kuiangalia vizuri kwenye mafundisho. Kuna mlango unaitwa muda. Wengi sana inapofika muda wa kupokea yale aliyoyaomba, adui anacheza mchezo pale kwenye muda, kwa maana ya mlango wa kupokea kuwa ya kwako. Sio kama kuna watu wananielewa. Niko kwenye kile kipengele nilichokuambia ukiwekea mabano kile cha chini kwamba vita kwenye milango. Hebu sema vita kwenye milango. Yani watu wengi tunapochanganyikiwa ni hapo. Umeomba, Mungu tayari amefanya, katika ulimwengu wa roho amefanya, hata ndoto zimeshaanza kubadilika. Unaona kabisa sasa hivi kwa kweli najiona. Zamani nilikuwa naona nikiota ndoto na feli, lakini sasa hizi naona naota ndoto na faulu. Well and good. Hiyo ni safi, maana yake Mungu kashajibu. Sasa tunataka hiyo ndoto unayoiota hiyo tuione mwilini kwamba mambo yako yamefanikiwa. Ndio tunataka tuone kuna mlango. Bwana Yesu asifiwe. Usipopiga vita ya mlango, hii nafasi iliyopo kati ya rohoni mpaka mwilini, hapa ni parefu, panasubiri muda, eneo, wakati sahihi na mlango sahihi. Kwa hiyo maombi tunayoomba hapa ni kupiga hii vita mpaka kuhakikisha yale tuliyoyapokea rohoni yanakuwa ya kwetu mwilini. Tunaelewana eh? Tuyaone. Saa ngapi nitayaona mwilini? Saa ngapi nitaiona biashara? Nitoa ule mfano wiki zilizopita nikasema mtaji wako ni milioni 100, lakini leo bado unasuasua huku mwilini, tunaona milioni 5, milioni 6, milioni 10. Mbona haifiki 100? Kuna nafasi kutokea hii 100 kuikuza 100 ije kuikuza hiyo 10 itoke 10 iwe inde 20, 30 mpaka ifike 100. Kuna milango mbalimbali inayotakiwa kupitisha. Ndio vita tunayopambana nayo, na Mungu atatusaidia. Lazima tutatoka tu hapa katika jina la Yesu. Ningesema niwafundishe kitu kingine hapa, na ningesema nirudie au nizungumze vitu vingine. Kuna mahali ningewaacha, yaani semina ikiisha hii ningewaacha hapo, mngeendelea kusuffocate. Lakini Mungu akanisemesha, fungueni milango. Hao watu wameombaga sana, wametoaga sadaka sana, sasa hivi rekebisha, waombee milango. Kuna vitu vinasubiria tu mlango ufunguke ili vipite. Tumeelewana eh? Haleluya. Sasa andika point ya kwanza. Maana ya milango ya kiroho ni maeneo. Milango ya kiroho ni maeneo au njia ambazo Mungu anazitumia Kuleta majibu kutoka rohoni kuleta mwilini. Milango ya kiroho au malango ya kiroho. Hiyo ni maana ya milango ya kiroho au malango ya kiroho. Maana yake katika somo hili ni njia au maeneo ambayo Mungu anazitumia hizo njia au anayatumia hayo maeneo ili kuleta majibu katika ulimwengu wa mwili. Hiyo ni A. B yake vita malangoni. B yake vita malangoni. Nimesema jambo la kwanza ni tafsiri ya milango ya kiroho, lina A na B. A ni maana ya milango ya kiroho, B vita malangoni. Kiingereza inaitwa spiritual battle, vita ya kiroho. Na milango ya kiroho Kiingereza haiitwi doors, inaitwa gates. Najua na Kiingereza chako cha darasa la 4, doors. Zinaitwa gates, zinaitwa spiritual gates. Ni mageti ya kiroho. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hakuna vimilango vidogo vidogo. Katika ulimwengu wa roho kuna mageti. Ndio maana umeona pale anasema mapingo ya chuma. Malango maana yake ni mavitu yenye nguvu kubwa yanayoweza kuzuia, yanaweza kufunguka, yanaweza kufunga. Yanaitwa spiritual gates. Sasa B ni vita ya kiroho. Vita ya kiroho, vita ya malango au vita mlangoni, vita ya malango au vita mlangoni, maana yake ni mapambano. Mapambano yanayofanyika kwenye maeneo Mungu anayotaka kupitisha majibu ya maombi yetu. Naandika. Narudia tena. Ni mapambano ya kiroho kwenye maeneo ambayo Mungu anataka kupitisha majibu ya maombi yetu. Unajua kuna watu hawaandiki humu ndani, eh? Hivi kwa nini hawaandiki kwa mfano? Wakati ni semina, hii sio ibada ya Jumapili ya kuja kusikiza na kukimbia. Andika. Kama una daftari chukua simu andika. Chukua simu. Useme siwezi kuandika, sina, chukua simu andika. Fungua kwenye page ya mtu ambaye unampenda au unamdai. Andika notes kwenye WhatsApp, ukimaliza mtumie. Utasikia amen. Au nimekumbuka. Wewe hujamkumbushia deni ila umemtumia. Nimesema andikeni wapendwa, haya mambo unatakiwa kuyaandika. Uwe na tabia ya kuandika na uwe na madaftari yako ya notes na uwe na tabia ya kurudia notes. Wengi mna notes nyingi sana, lakini matatizo makubwa watu hawaandiki, na hata wanaoandika wengine hawasomi tena. Semina ikiisha, kwa heri mwalimu. Bwana asifiwe. Vita ya malango. Vita ya malango ni mapambano. Hebu sema mapambano. Sema kwa sauti, mapambano. Ni mapambano ya kiroho yanayolenga kabisa kuzuia hilo eneo lililokusudiwa na Mungu kupitisha vya kwako lisipitishe vya kwako. Mapambano ya kiroho yanayozuia eneo. Kwa hiyo tukisema vita vya malango au vya milango, ni vita vinavyopigwa pale pale ambapo kuna vitu vyako vinatakiwa kupita. Ngoja nikupe hii point ya pili ndio utaelewa vizuri. Hii point ya pili, andika. Adui akishajua ni mlango gani umewekwa tayari kupitisha vya kwako. Andika. Adui akishajua ni mlango gani umewekwa tayari kupitisha vya kwako, basi anafanya vita hapo. Anafanya vita hapo. Adui akishajua ni mlango gani umewekwa tayari kupitisha vya kwako, basi ananyanyua vita hapo au anafanya vita hapo. Hii vita haipigwi tu kwenye kila mlango. Na kwenye somo hili, somo ni pana.
Sitafundisha kila kitu, ila nafundisha vita kwenye milango. Hebu sema vita kwenye milango. Kwa sababu lengo letu nataka tupigane. Si tuna nguvu, tupigane na tushinde. Bwana asifiwe. Sasa tunapozungumza juu ya milango, narudia tena hii point uandike. Kuna wale wenzangu wa chama cha waliofeli dictation. Narudia tena kwa mara ya mwisho. Adui akishajua ni mlango gani umewekwa tayari kupitisha vya kwako, basi ananyanyua vita hapo. Haleluya. Mfano Daniel. Danieli alikuwa na maombi yake ya siku 21. Sawa eh? Hebu nifunulie hapo mtumishi ile habari ya Danieli alipopewa taarifa ya vita ya Uajemi. Danieli alikuwa na maombi yake ya siku 21. Nisikilize vizuri. Akawaza akasema nitaingia kwenye maombi 21 days. Akapata huo msukumo wa kimungu, akajiandaa na akaanza kuomba. Shida ilipotokea, akaja malaika, akaja akamwambia, ewe Danieli unayependwa na Mungu, nimekuja kukupa ufahamu leo. Tangu siku ulipoweka mawazo, ulipowaza moyoni mwako, ulipotia moyoni mwako mawazo ya kuomba, mbinguni sisi tulishaleta majibu. Lakini nimekuja nikuambie kwamba tuko hapo juu tunapambana kupitisha majibu yako. Kuna mtu anaitwa mkuu wa Uajemi anatuzuilia. Kanisa, Bwana asifiwe. Narudia tena hiyo habari. Yaani samame hapa ambapo mnanielewaga sana. Bwana asifiwe. Daniel, hebu sema Daniel. Wangapi wanafahamu habari za Daniel kwenye Daniel, Meshaki, Abednego na nani? Sasa alikuwa na maombi ya siku 21. Sasa nakumbuka. Analetewa taarifa kwamba mbinguni tulisikia na tulikujibu kabla hujaanza kuomba. Biblia inasema Mungu anajibu kuliko tuwazavyo, kuliko tuombavyo. Lakini huwa Biblia inasema kwamba ukiwa katika kusema, ukiwa katika kunena, nimejibu. Kuna wakati mwingine, yani wakati umesikia tu tangazo la semina ukasema yani hii semina na mambo yangu lazima nikaombe. Yani wakati unasema hivyo kabla hujaja kwenye semina, mbinguni wanaachilia majibu kwako. Sasa kabla majibu hayajamfikia Danieli, hapo juu kulikuwa kuna upinzani wa mkuu wa Uajemi kwenye second heaven, kwenye mbingu ya pili. Siku nyingine Mungu akitupa neema tutajifunza kitu kinaitwa three heavens, mbingu tatu. Mbingu ya kwanza, ya pili na mbingu ya tatu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mbingu hii ya kwanza inaitwa atmospheric au sphere, alafu hapo juu kuna second heaven na kuna third heaven, huko ambako Mungu mwenyewe yupo. Na anasema duniani ni mahali pa miguu yangu, mbinguni ni mahali napoketi, huko mbinguni. Lakini hapa katikati ya mbingu za mbingu, kwa maana ya katikati ya mbingu ya tatu na hii mbingu ya kwanza ambayo ndio hii tunayoiona hapa, atmospheric area, hapa kwenye atmosphere, katikati hapo kuna mbingu ya pili, ndio mbingu yenye upinzani, ndio giza lote liko hapo. Pale ndio panakuaga wakuu. Ukisikia wakuu wa giza hili, yani kwa mfano kama zinakuja nguvu za giza kwa ajili ya kuzuia kitu kisifanyike hapa kanisani, nipeni zote ni zote ni au na nyie mnashiriki na mbingu ya pili, ni nataka majibu ya watu yaje. Bwana asifiwe. Acha hapo hapo. Acha hapo hapo. Sawa eh? Usiondoe pale. Hapo juu kuna second heaven, mbingu ya pili, ambayo kazi yake ni kuhakikisha kwamba havipiti huku duniani. Ndio wamejiweka pale giza. Ukisikia wakuu wa giza hili wamekaaga pale, hao wanaoitwa mkuu wa Uajemi. Kwa mfano hapa kwenu Mwanza kuna wakuu katika ulimwengu wa roho wa giza, kuna wakuu ambao kazi yao ni kuhakikisha nyinyi waombaji tu mnakuwa maskini na mafukara.
Kwa hiyo wanashughulika na hiyo tu. Kwa hiyo wanakaaga kwenye eneo la kanisa kama hivi, mna kikundi cha maombi mahali wanakaa, nyumba sijui mnaombaomba, wanaenda kuwekeza hapo. Ni kazi yao. Ndicho kilichomtokea Daniel. Angalia anachoambiwa. Ndipo akaniambia usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza, hebu sema siku ya kwanza. Lakini huyu ameomba siku 21, si ndio? Wewe bwana vipi? Mimi nafundisha bwana, usitoe hapo. Tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Nenda mbele, mstari unaofuata. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Yaani kuanzia siku ya kwanza anaanza kuomba mpaka siku 21. Hapo juu walioleta majibu wako hapo tu, hawajafikisha kwa Danieli. Bali tazama huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu. Mikaeli ni malaika wa vita. Mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wakuu wa ufalme, huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Maana yake kuna malaika aliyekuja kuleta majibu kama malaika Gabrieli aliyeletaga majibu, malaika Gabrieli kwa Mariamu. Sasa kaja malaika, lakini alipofika kwenye mbingu ya pili kutoka mbinguni kuleta majibu ya huyu mtu anaitwa Danieli, akakutana na vita. Alipokutana na vita, ilibidi mkuu wa vita Mikaeli ashuke aanze kupigana ile vita. Huyu aliyepewa majibu aende akapeleke majibu kule kwa Danieli. Si kama mmenielewa ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Danieli siku ya kwanza wakati anaomba angejua kwamba kuna mlango unaitwa mbingu ya pili, akaiombea mbingu ya pili, akasambaratisha majeshi ya mkuu wa Uajemi, Danieli angepata majibu yake siku ya kwanza. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini si imeandikwa, Paulo si ameandika kwenye Waefeso 6 kwamba sisi vita vyetu si juu ya damu na nyama, lakini sisi tuko juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili. Kwa hiyo uwezo tulionao sisi ni juu ya hao wakuu wa Uajemi pia. Lakini nini kimetokea? Hakuwa na maarifa ya kushughulika na mlango uliozuia majibu yake. Ili majibu yaje huku duniani, kuna mbingu ya pili lazima iachilie. Wangapi wameelewa hapa? Watoto wako unaotaka wazaliwe, mume mke unayetaka aje, biashara unayotaka iwe katika mafanikio makubwa, nakwambia inawezekana siku nyingi sana, siku nyingi sana mbinguni walishaleta, lakini mkuu wa Uajemi amezuia. Kuna mkuu wa Uajemi kwenye ghorofa ya pili hapo juu. Kumbe huu mlango tukiupiga, kuna watu mtamiminikiwa na majibu ya maombi yenu mlioomba, mengine hata mmesahau. Kuna vitu umeomba umesahau. Nakwambia kabisa kuna vitu umeomba umesahau, ila wako malaika wanapigana kukuletea. Sasa leo Mungu amekuja kukupa ufahamu, tushughulike nao ili tukipiga vya kwako vije. Mmenielewa? Ulikuwa unasumbuka na ugonjwa kwa muda mrefu, lakini kuna mlango. Sasa tuko kwenye ile point. Adui akishajua ni mlango gani, adui akishajua ni mlango gani uliowekwa kwa ajili ya kupitisha vya kwako, anaweka kambi hapo. Kanisa, Bwana asifiwe. Adui akijua kwamba kuna semina kanisani kwako na huyo mtumishi aliyealikwa kwa ajili ya semina amekuja kuleta majibu yako, na kuambia huwezi kwenda kwenye hiyo semina. Usipoomba utapambana, utakuja kukumbuka semina imeisha. Kumbe yule mtu ndiye ambaye amebeba majibu ya maombi yako. Watumishi ni wanadamu kama wanadamu wengine, lakini Mungu amewafanya kuwa milango ya kupitisha vitu vya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitisha maarifa, kuomba na kudownload vitu vitokee katika ulimwengu wa roho. Na kila mtumishi amepewa cha kwake, karama na uwezo ambao Mungu amempa. Wako watumishi ambao wamesimama kama milango kwa ajili ya kukupitishia kitu fulani cha kwako. Sasa adui atakachokifanya ni kupambana. Unaweza usielewe, ukagombana na huyu mtumishi, unaweza usimsikilize kabisa, kumbe amebeba majibu ya maombi yako. Kama ambavyo waliwekeza nguvu Huyo mkuu wa Uajemi aliwekeza nguvu kwenye mbingu ya pili. Alijua Danieli huyu ana mawasiliano na Mungu moja kwa moja. Tukimtafuta Danieli kwenye dhambi hatumpati. Tukimtafuta Danieli kwenye mazingira ya nyumbani kwake hatumpati. Huyu ana mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu wake. Kwa hiyo tumvizie wapi? Twende kwenye mbingu ya pili tukasubiria hapo. Yakija tu tunawapiga hao malaika. Unajua malaika wanapambanaga sana na manguvu ya giza yaliyoko duniani. Na wanapigana nayo hapo kwenye mbingu ya pili. Mpaka amekuja Mikaeli. Unajua Mikaeli ni mkuu, ni kiongozi mkuu wa jeshi la malaika mbinguni, anaitwa malaika Mikaeli. Huyo ndio ambaye ukitoa amri ya malaika wakate panga, yeye ndo anatoaga upanga, yeye ndo anatoa amri zote za kijeshi za mbingu. Akaja akafungua. Sasa maskini Danieli angepata maarifa kujua kwamba kumbe niombee mbingu zifungue majibu yangu, asingesumbuka kuomba siku zote hizo, majibu angekuwa ameshapata. Hebu sema malango ya kiroho. Nyanyua mkono wako kwenye mbingu. Nyanyua mkono wako kwenye mbingu. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Mkuu wa Uajemi uliyeshikilia majibu ya maombi yangu saa hii, kwa mamlaka niliyo nayo ninaamuru, achia maombi yangu kwa damu ya Yesu. Achia majibu yangu kwa jina la Yesu. Ninakunyang'anya, achia maombi yangu kwa jina la Yesu. Achia maombi yangu kwa damu ya Yesu. Ninakuamuru malaika Mikaeli ushuke sasa. Malaika Mikaeli ushuke sasa. Pigana na walioshikilia majibu yangu saa hii kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia maombi yangu, achia majibu yangu, achia majibu yangu, achia majibu yangu kwa damu ya Yesu. Sema amen. Alafu mpigie Yesu makofi ya ushindi. Haleluya, haleluya. Kumbe ilikuwa ni kazi rahisi. Adui akishajua kwamba huyu pale ndio watamletea vya kwake, hakai kwenye mlango mwingine, atakaa kwenye mlango ule. Adui akishajua Mwanza ndiyo ardhi ambayo Mungu analeta majibu yako, mapambano yako yatakuwa hapa Mwanza. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Haya, andika pointi nyingine. Ziko aina kadhaa, andika hivyo hivyo. Ziko aina kadhaa za milango mama. Milango mama. Ziko aina kadhaa za milango mama ambayo inatumika sana kupitisha majibu ya maombi. Ziko aina kadhaa za milango mama, mother gates. Milango mama, hebu sema milango mama. Yani milango iko mingi, lakini hii ni milango ile ambayo kwa vyovyote vile itatumika. Milango mama ambayo inatumika sana kupitisha majibu ya maombi ya watu wengi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa nitaitaja kwa haraka. Mlango wa kwanza ni mlango wa ufahamu. Ufahamu. Wale waliosoma shule ya msingi wanakumbuka tulifundishwa kuna milango ya nini? Ya ufahamu. Iko mingapi? Mitano, si ndio eh? Kwani kuna watu wanashangaa hata shule ya msingi wamesahau yani. Lakini nikizungumza juu ya mlango wa ufahamu kiroho, sizungumzii sana hiyo milango ya kibiolojia. Nazungumza mlango unaoitwa understanding, uelewa. Ukisikia mtu anasema huyu jamaa ana akili, haimaanishi wengine wanaomzunguka hawana akili, ila huyo mtu anauelewa juu ya hilo jambo. Watu wangu wanaangamizwa Kwa kukosa maarifa. Mlango ufahamu umeshikilia kitu kinaitwa maarifa. Andika, mlango ufahamu umeshikilia maarifa ya mtu. Mlango ufahamu umeshikilia maarifa ya mtu. Kwa hiyo hapo utanielewa sasa. Adui akitaka akufelishe kwenye biashara, anafunga ufahamu wako juu ya biashara. Kwa mfano, we Mungu amekunyanyua we mhubiri au mtu wa kufundisha neno la Mungu, uwe na uhakika mapambano yako makubwa yatakuwa ni kwenye ufahamu. Yaani unasoma neno hupati kuelewa hivi hapa inamaanisha nini. Na kila mtu ana mapambano kwenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa, hebu sema maarifa. Hebu sema understanding. Again. Again. Jana umepata neno moja, jana restoration, leo umepata understanding. Aya, kaandike kwenye status. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wanapenda sana status. Kaandike leo understanding. Uelewa. Unahitaji huku duniani uelewa kwenye mambo. Huhitaji huku duniani kuona tu mambo kichwa kichwa, unahitaji uelewa. Sasa sikiliza nikwambie, uelewa. Na washukuru na nawapongeza wote ambao mmeenda shule na mkasoma mkapata na vyeti. Hiyo ni moja. Lakini kuna kitu kinaitwa ufahamu na maarifa, ni zaidi ya kusoma shule. Hello? Hivi hujawahi kuona profesa daktari anatibu watu wenye shida ya mapafu na anawaonya na kuwaandikia wasivute sigara, lakini yeye anavuta sigara? Tumeelewana? Maana yake huyu mtu ana elimu lakini hana uelewa. Amekamatwa kwenye maarifa. Yaani unaweza ukawa na maarifa ya kukusaidia, ya kuwasaidia wengine, lakini huna maarifa ya kujisaidia wewe mwenyewe. Na hapa ndio tunapopigwa. Sasa huu ni mlango muhimu. Ukiwa kwenye biashara yako, Mungu anatakiwa akufungulie chumba cha uelewa juu ya biashara. Ufahamu kwenye biashara yako unakupa kuona kesho nifanyeje biashara na sio leo nifanyeje biashara. Biashara nyingi zinakufa kwa sababu watu wengi hawana maarifa mapya ya kesho. Wengi wana maarifa ya leo na ya jana. Wapendwa, experience ipo kwenye maisha, lakini experience inaweza isikusaidie kwenye kesho. Experience ilikudumisha na kukuwezesha jana, lakini inaweza isikusaidie kesho itakuwaje. Ndio maana makampuni yenye uelewa huwa hawamchukui mtu sana kwa experience yake. Wanamwangalia huyu mtu ana ukubwa kiasi gani wa uelewa, ana upana kiasi gani wa uelewa. Ndio maana ukienda kwenye interview za maana, international interviews au interviews za makampuni makubwa, haufanyiwi interviews kwa kuangalia vyeti vyako, kwamba wanakuuliza okay, wewe umesoma nini? Computer. Okay, classes computers. Okay, what is keyboard? Ukienda kwenye interview, wanachopima wewe una maarifa kiasi gani juu ya hiyo kazi unayopewa. Sasa ukipigwa kwenye hilo eneo la maarifa, utakosa kazi hata kama ulikuwa una A zote za masters na degree. Hello. Kinachokufanikisha kwenye maisha sio elimu uliyosoma, ila maarifa Mungu aliyokupa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nazungumza juu ya mlango wa ufahamu. Hebu sema mlango wa ufahamu. Kuna wazee wetu kule kijijini walikuwaga tu wanavuta ugoro, walikuwaga tu wanakunywa zao mbege, lakini wamezaa watoto 12, wamewasomesha wote, wana kazi zao, wameolewa na kuoa, wana maisha yao. Lakini kuna wa vijana mko mjini leo mna vitoto viwili, mnataka kufa kabla ya watoto, kabla ya wakati wenu.
Lakini kuna mzee kule kijijini na mama alilima shamba na migomba na nini, akalea watoto 12 na wote wakakua wakaishi wote. Ila kuna mtu una vitoto viwili tu hapa saizi una stress, unataka kufa kabla ya wakati wako. Tatizo lako unaangalia elimu na design ya sasa, hujatafuta maarifa ya kutunza watoto ulionao leo. Tupungiane. Najua hapo kuna kebo nimekanyaga. Hello. Bwana asifiwe. Mlango wa ufahamu, sema mlango wa ufahamu. Sema mlango wa ufahamu. Weka mkono wako kichwani. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa sauti, katika jina la Yesu. Mlango wangu wa ufahamu utiwe nuru. Kila giza kwenye ufahamu wangu funguka, achia kwa damu ya Yesu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nawaambia kabisa, kuna watu ambao ulikuwa unaangalia kwamba nataka mwanaume mrefu kidogo, handsome, awe na kaweupe fulani, kwa sababu mimi mfupi, nipate mwanaume mrefu ili tupate combination ya watoto fulani wenye level hii. Ulijiwekea na mwakili wako wa shule. Kuna mwenzio nataka si doctor, nataka si aliyesoma sana, nataka mwenye hela kidogo angalau tuwe na kamradi, you know? Kuna mwenzio alikutana na mshikaji tu anaimba zake kwaya huko, anafagia kanisa, anasukuma sukuma tu maisha yake 2000 5000, maisha yanaenda. Akaolewa na huyo mtu. Huyo mtu saizi ana hela na hao watu wanaishi maisha mazuri. Wewe uliokuwa unasubiri cheki bob, doctor, mwenye hela, engineer, ndoa yako inasemaje? Kwa sababu tunachotofautiana ufahamu. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kutiwa nuru ni kuona kesho, sio kuona leo. Na hiyo nuru inayozungumzwa ni nuru kwenye ufahamu. Ulimkataa mtoto wa watu, haya, ukamsema anavaa vishati gani, sijui suruali, haya, kama umemchukua aliyekuwa anavaa suti, unapambana na hali yako. Tupongeane. Yaani unajijua ninachokueleza hapa, mwenyewe unajijua. Unajua huyu ni schoolmate. Na Kiingereza chako cha ugoko tulijuana. Huyu ni schoolmate, alikuwa na akili huyu kaka. Umemsifia. Akili zilikuwa za darasani, sio akili za ndoa. Alitakiwa apate mwanamke wa kumtia akili. Wewe una hiyo akili ya kumtia yeye. Wewe unataka utiwe na akili na yeye, wakati mwenzio balaa. Kwa wote mmekuwa balaa. Mmenielewa ninachokisema? Hey, alikuwa na akili za darasani, hakuwa na akili za kuishi kwenye ndoa. Ndio maana umeingia tu advertise ya kwanza unakuta na mtoto nje. Hiyo ni advertise ya kwanza. Hebu tupungiane kwanza kama mpo. Hakuna kitu muhimu kwenye maisha kama kutiwa akili kwenye ufahamu. Watu wamekamatiwa hapo. Watu wamekamatiwa hapo. Watu wengi sana wameshikwa kwenye eneo la ufahamu. Wakristo wamekamatwa kwenye eneo la ufahamu. Wakristo wamekamatwa kwenye eneo la ufahamu, wameshikilia dini, wameshikilia tu kwamba mimi ni Mluteli, mimi ni Mwanglikani, mimi ni Mromani. Wameshikilia, yani ndio sifa yake. Baba alikuwa mwalimu wa Sunday school, mama alikuwa mzee wa kanisa. Yani wameshikilia hicho, hawafunguki kutafuta maarifa mengine ya kimungu. Maisha yanabadilika, maisha ni mapya kila leo. Ndio maana Yesu hayuko duniani kimwili tena, kwa sababu wakati wake wa kukaa kimwili umepita. Saizi tuna Roho Mtakatifu anayetuongoza. Hata ukisoma Biblia, Biblia ni nyakati zimepita. Kulikuwa kuna kipindi cha mitume na manabii, kulikuwa kipindi cha wafalme, kulikuwa kuna kipindi cha kina Yesu, kuna kipindi sasa tumekuja tunaongozwa na Roho. Na Biblia inasema wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu, sio wanaoongozwa na dini, wanaoongozwa na Roho. Tupungiane kama mnanielewa ninachokisema hapa. Unamhitaji Roho Mtakatifu akupe ufahamu. Unamhitaji Roho Mtakatifu akupe nini? Ufahamu. Kama watu ufahamu wao ungekaa vizuri, nakwambia leo hii tungekuwa tuna mafanikio makubwa sana, lakini tumetekwa kwenye eneo la ufahamu. Mwambie jirani yako, Mungu akutie ufahamu. Mwambie hasa wewe. Mwambie hapa tunakuzungumzia wewe hapa. Mwangalie usoni, mwambie tunakuzungumzia wewe hapa. Anasemaje? Ameelewa. Nimezungumza mlango wa kwanza unaitwa mlango wa ufahamu, sawa? Mlango wa pili ni mlango wa ndoto. Wanaokuja asubuhi, na kuanzia kesho lazima uje asubuhi. Yaani ni lazima, sio ombi, sawa? Hakuna cha atakayepata nafasi. Asubuhi lazima kuja hapa, sawa? Haya. Mlango unaitwa mlango wa ndoto. Nafundisha vitu vikubwa sana asubuhi vinavyohusu ndoto. Wala usingehangaika hivyo ambavyo unahangaika leo. Na haturushi live, kwa hiyo usitafute kwenye YouTube, haipo. Haya, mlango wa ndoto ni mlango mwingine ambao ni mlango wa kiroho. Mungu alipokuwa anataka alete taarifa kwa Yusufu juu ya Herode anataka kumuua mtoto, alikwenda akamwambia kwa njia ya ndoto. Akaenda akamwambia. Hata wakati Yusufu anataka kumwacha Mariamu, alienda kusemeshwa kwa njia ya ndoto kwamba usimwache, mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kama Yusufu, huo mlango wa ndoto ungekuwa umeingiliwa, maana yake Yusufu angemwacha Mariamu, sijui nini kingetokea. Lakini kama Yusufu asingeona anachoambiwa kwenye ndoto, na nielewa anachokisema, asingeweza kujua anachotakiwa kufanya. Hata siku Herode alipokufa wakiwa wako Misri, ndoto ikaja tena ikamwambia, sikiliza, aliyekuwa anataka kumuua mtoto ameshakufa, rudini. Wangekaa zao huku Misri, kumbe hawakutakiwa kukaa huko. Lakini miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe ni taarifa ilikuja kwenye njia ya mlango unaoitwa mlango wa ndoto. Maana yake yule mfalme, kama adui angeushikilia mlango ule wa ndoto wa mfalme, akapambana na ule mlango, yule akawa anaota ndoto, anasema ni ndoto tu, ndoto ni ndoto tu, ndoto ni ndoto tu, angeiacha. Maana yake wangekaa na njaa ile nchi ya Misri miaka 7 ya njaa. Kwa sababu gani? Adui amepiga mlango. Ashukuriwe Mungu, haya majamaa ya huku kwa kina Yusufu, ndugu zake Yusufu, waliuuza mlango. Walipouza mlango, ule mlango ukaenda kutumika kufungua mlango mwingine huku wa ndoto. Ndio maana chakula kikawepo Misri, au akaingia kwenye utumwa. Wangapi wanaelewa? Unajua msomi Biblia, kwa hiyo mnaniangalia vibaya, mnataka mpaka niwaambie sasa kutoka Mwanzo. Mimi nazungumza vitu ambavyo najua ni vya Sunday school. Umeshasoma hiyo habari ya Yusufu. Yusufu yeye kama yeye alikuwa ni mlango wa taifa zima la Israeli. Lakini hapa nazungumzia ndoto. Ndani ya mlango kunaweza kukawa na mlango. Geti linaweza likawa kubwa, alafu kukawa na vigeti vidogo mle ndani vya kutokea. Hatuhitaji kufungua geti kubwa sana kama watu wanapita. Tunafungua kubwa kama gari linaingia. Si kuna vigeti vidogo vile, sawa? Sasa ndani ya Yusufu kulikuwa kuna mlango mwingine wa ndoto, wa kutafsiri ndoto. Na alipotafsiri ndoto akasaidia taifa kukaa kujiepusha na njaa miaka 7. Maana yake ni kwamba ndoto ilitumika kama mlango wa kuleta taarifa, na ndoto ilitumika kama mlango wa kutunza ile taarifa. Usidharau ndoto. Wako watu ambao mnaota ndoto hamuelewi, miaka nenda rudi, kumbe huo mlango adui ameushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Halo, tuko sawa? Tutauombea huo nao. Eneo lingine, kwa watu wengi wanapigwa vita kwenye huo mlango. Tukirudi kwenye ile point ya kwamba adui akishajua ni mlango gani, adui akishajua ni mlango gani ambao Mungu atautumia kupitisha majibu yako, ataupiga vita. Kwa hiyo kuna watu majibu yenu yameshakuja, lakini adui amekaa kwenye mlango wa ndoto. Kila ukiota ni balaa. Kila ukiota ni balaa. Havipiti, havipiti.
Mungu akupe maarifa uweze kujua kwamba majibu yako yanapitia hapo. Mmenielewa ninachokisema? Na wengi sana njia tena katika ulimwengu huu wa sasa, kwa sababu mambo yamekuwa mengi, watu wana vitu vingi, mahali ambapo Mungu atakukamata kirahisi ni mahali pa wewe ukiwa umelala. Kwa hiyo wengi tunasemeshwa kwenye ndoto, wengi majibu yetu yanakuja kwenye ndoto, lakini hatusikii, hatuelewi. Ila Mungu alishaleta majibu. Ndio maana wiki hii yote asubuhi tunaombea ndoto tu, ndoto tu, ndoto tu, kwa sababu naelewa maana yake nini hilo eneo. Mlango mwingine ni mlango wa muda. Sema muda. Sema seasons. Season, majira, sawa? Majira ya nyakati. Mlango wa muda unaanzia kwenye sekunde, dakika, saa, siku, wiki, mwezi, mwaka. Kuna mtu ambaye kuna siku ambazo adui ndio amewekaga mauti hapo na mateso. Yuko rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anakunywa pombe sana zamani kabla hajaokoka. Sasa ni mtumishi wa Mungu. Na adui alimuinda mmoja, alikuwa anakunywa pombe moja inaitwa 8 PM. Wangapi wamewahi kukutana nayo? Serengeti? Wangapi wamewahi kuiona? Tusker? Yaani sura ziko hapa zinajifanya zitakatifu. Kumbe unajijua. Hebu tupungiane kwanza. Sasa kuna hiyo pombe inaitwa 8 PM, yani saa 2 usiku. Akanywa hiyo pombe. Alipopiga hiyo pombe, kumbe ilikuwa inamvizia saa 2 usiku. Ikafika kama saa 1, saa 2 kasorobo hivi, akaondoka pale baa, akalipa, akachukua gari, alikuwa na KST, akaendesha gari. Ilipofika saa 2 kamili, anapita njia za Dar es Salaam kule, yuko spidi, likaachiliwa lori pale Mwenge, lori la michanga likaja mlangoni hapo. Kumbe ile pombe ilienda kuweka mauti kwenye mlango wa saa 2 usiku. Dada mwingine alilala na mume wa mtu, walienda kutumia chumba namba 109. Kila akilala anasikia, anaona tu picha 109. 109. Sasa anakuja kuniambia, mtumishi, hivi 109 maana yake nini? Naomba unisaidie. Nikamwambia 109, nikamuuliza maana yake nini? Yaani hiyo namba, yani baadaye kwa mbali sana nikasikia rohoni, muulize kuna mahali alilala 109, alienda kufanya nini? Kumbe ile namba imebeba mauti. Kwenye kile chumba kuna matamko, kuna watu walikufaga humo. Anyway, tuacha, nazungumzia muda. Hebu sema muda. Sema time. Muda nchi dumupo. Kuna muda kwenye kila jambo. Mhubiri anasema kwa kila jambo na wakati wake. Yesu mwenyewe kuzaliwa kwake mwezi wa 6, Bikira Mariamu akapokea taarifa ya neema wakati Elizabeth akiwa amebeba mimba. Mwezi wa 6, hakuwa mwezi wa 7 wala wa 8. Sawa eh? Siku Yesu anakufa kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kulikuwa na giza masaa 3. Saa 9 ilipofika Yesu akakata roho. It was time. Kuna vitu vyako vimewekwa kwenye muda. Siku, saa, tarehe, dakika, miaka. Kuna watu ambao 2021 ndio mwaka wao wa kwenda kuchumbiwa. Usipochumbiwa mwaka huu mwenzangu unadoda. Pambana mwaka huu usiishe mpaka apeleke mahali. Tupungiane. Kuna watu mwaka huu ndio mwaka wa kupandishwa cheo kwako. Ukiuacha huu upite, aisee mtapambana sana. Mungu ameviposition vitu kwenye muda.
Kila kitu Mungu ameweka kwenye muda. Huu ndio mwaka ambao mawazo ya kibiashara yatakuja. Ukiacha mwaka huu ukipita, mwakani upate mawazo ya kibiashara, unaweza kufa. Nawaambia ukweli kabisa, time. Kumbuka point tuliyotoka. Adui akijua ni mlango gani atautumia kwa ajili ya kupitisha matatizo. Sorry, mlango gani uliotumika kwa ajili ya kupitisha majibu yako, na kuambia atapambana kwenye huo muda. Ndio maana hata hii semina na haya maombi tunafanya mwaka huu 2021, tunafanya kwenye hichi kipindi cha pili cha mwisho wa mwaka. Sisi tunapambana na muda wa mwaka 2021. Tunaushikilia huu mwaka mpaka Disemba, ili kilichokusudiwa kwenye msingi wa mwaka huu kisitupite. Tuko kwenye time, tunashughulika na msingi. We mtu akienda kwenye mambo yake muache, we njoo kanisani, njoo uombe. Tutakutana mwakani. Mwakani ndio tutaelewa aliyejenga nyumba kwenye mchanga na aliyejenga nyumba kwenye mawe. Tutajuana dhoruba ikitokea. Nyie njooni tuombe. Tuombe tu mwaka. Nimeshawaambia hiyo ni revelation na nimezungumza very prophetic kwamba 2021 ni mwaka msingi wa miaka 10 ijayo. Anayeendelea na maisha yake muache. Wewe wekeza, tengeneza msingi wa huu mwaka. Usizuiliwe na mtu yeyote. Kwa sababu ukipita huu mwaka, miaka 10 ijayo, miaka 10 ijayo, kama sio Mungu aliyeandika Zaburi ya 11 mstari wa 3, mtakuja kuniambia. Misingi ikiharibika, mwenye haki hana cha kufanya. Kwa hiyo ninawaambia kabisa hivi leo, watu wa Mungu, ni mwaka wa kipekee sana. Ni time, tuko kwenye mlango wa muda mzuri wa kutengeneza msingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ni saa 2 kasoro. Nataka tumshukuru Mungu, tutaendelea tena siku ya kesho, sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Wale walioko kwenye redio 0713, tunataka tutoe sadaka, andaa sadaka yako. 0713 40 46 61, 0713 40 46 61 Tigo, au 0764 46 46 06, 0764 46 46 06. Kisha unatoa sadaka yako, ina maana kubwa sana kutusaidia kulipia hapa hivi vipindi. Kwanza jana niliuliza na juzi nikasema tuliishia mpaka jana kulipia, kwa hiyo redioni tunatakiwa tulipie malipo ya redio. Leo wako live na kuna wenzetu wengi wanaendelea kupona. Nyinyi hamjui, leo tulikuwa na watumishi hawa redioni leo live saa 9. Kuna watu wengi sana wametuma message, wamepiga simu. Mtu mmoja ameshuhudia amepona jana tu. Anasema yeye alikuwa anagombana na mume wake kwa kiwango ambacho mume wake amefika mahali anaacha hela za matumizi kwa dada wa kazi. Umeelewa hiyo? Yaani kwa house girl ndo anaacha matumizi kwa house girl. Lakini baada ya yale maombi ya jana, leo asubuhi mume wake akamwambia, baby, hela ya matumizi hii hapa. Nilisema hivi, kuna mavitu yakikuzuia huku, akikuangalia mwenzio usoni anakuona mzee. Lakini leo kaonekana baby, kaachiwa hela. Ni matumizi kapewa. Nawaambia cha ukweli. Sasa kuna watu wengi wanapona, wengine sijui mgongo, mwingine alikuwa anaumwa na tumbo, mwingine sukari imepona. Yaani watu wengi tu wanatuma message humo, tukikusomea ni message nyingi sana. Leo tumeongea nao wengine live kwenye radio, wengine tumesoma message zao wanatuma hapo kwa hapo, tumejibu lisali zima, tulikuwa kwenye radio saa 9 mpaka saa 10. Kwa hiyo ni injili inaenda mbali, Ngara huko na wapi na maeneo mengine. Hebu ninawaomba wale ambao mko tayari kusupport hii mission, tulipie redio, njooni mlete hela hapa. Sawa? Njooni mlete sadaka mbele za Mungu. Wako wapi hao watu ambao wako tayari kuchangia redio? Hebu sogea hapa. Njoo hapa niwaombee tena, kwa sababu mnafanya injili pamoja na mimi. Njooni niwaombee haraka haraka. Ni sadaka yenu ya kwanza hii. Wale ambao wako tayari kusupport mission ya redio. Yaani mimi nimeshalipia siku 3. Tayari tulishamaliza. Haya, na wewe njoo lete sadaka yako haraka haraka. Amka basi, pochi hiyo huoni hiyo hela, njoo. Una pochi kubwa haina hela. Lete 20,000, 10,000, 30,000, 40, 50, lete hapa haraka haraka.
Mama, naomba uje unisaidie kukusanya hizo hela za redio. Na walioko kwenye redio pia wenyewe wanaruhusiwa kuchanga, kutoa hiyo sadaka. Njoni mlete sadaka ya redio haraka haraka. Unajua wanadamu jinsi walivyo, eti anaangalia kwanza, hivi wanakuja. Alafu ndio yeye anakuja. Ni wewe na Mungu wako. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Wengine tusimame. Na uweza ni wewe, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wa kupewa sifa ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wa kupewa sifa, wa kupewa sifa, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Hata kama hauna leo, utaandika jina kwa mama pale, alafu utaleta hata siku ya kesho, kwa sababu tunaendelea, tunataka wiki nzima turushe, tupeleke watu wapone. Ni injili, ni sehemu ya kumhubiri Kristo kwa njia ya mtandao, kwa njia ya radio. Hivi ikitokea hapa sasa hivi tukaambiwa hakuna mikusanyiko, unafikiri utasikia injili? Hakuna utakaposikia injili, utakuwa unaenda tu kwenye vyombo hivi vya redio. Lakini ni sadaka yetu, wenzetu wanatufanyia price ambayo ni sadaka, sio ya kulipia gharama kama ambavyo ungefanya kibiashara. Kwa hiyo kama uko huko au uko hapa mbele, utaleta kesho au kesho kutwa, basi utaandika jina lako pale na namba ya simu tutakufuatilia, utaandika na amount unayo pledge. Naomba tunyanyue mikono niwaombee. Nyanyua wote mikono juu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya hawa ambao umewapa utayari wa kusapoti kazi yako hii ili watu wengi wapone kwa njia ya redio. Ukumbuke mikono yao iliyobeba sadaka. Ukumbuke utayari wao wa kukutumikia we Mungu kwa njia hii. Baba, ukumbuke ulisema, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Nasi tumekuja kuhubiri Injili, hawa nao ni wahubiri pamoja nasi. Kwa kadri ambavyo Mungu amekutendea wewe na jinsi ambavyo umekuwa tayari kuitika wito huu, ukayaangalie mambo yao. Sio kwamba wao hawana uhitaji, wana uhitaji mwingi tu, lakini wameona waifanye kazi yako, na hakuna aliyefanya kazi yako akaaibika na kupotea. Nami ninawaombea baraka za kimbingu ziende pamoja nao. Uwakumbuke wanapotoa sadaka hii, ukakumbuke kazi zao, ukakumbuke ile miungu ya kwao inayopambana nao. Kama wazazi wao walichagua miungu mingine na ikapelekea wao kuteseka jinsi wanavyoteseka, Mungu, hao wamekuchagua we Mungu wa kweli na wanakutolea hii sadaka, ukawakumbuke Mungu katika jina la Yesu. Hao walioko hapa na hao walioko kule nyuma wanaotufuatilia, wengine kwenye redio, kwenye mtandao, na hao ambao watakuwa tayari baadaye kuja kuandika majina yao, Mungu wa rehema ukawakumbuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen. Naomba mtoe sadaka zenu kwenye kikapu hapa. Wekeni tu hapo kwenye kikapu na Mungu awabariki. Wekeni hapo kwenye kikapu. Wale wanaoandika mtaandika pale kwa mama, hata kama ni mwishoni kule. Kila siku kama utakuwa umekuja na sadaka ya redio, tutakuita mbele, tutakuombea. Kwa sababu sadaka yote ikipokelewa lazima iombewe. Chukua sadaka yako ya siku ya leo kwa ajili ya semina, sadaka ya kawaida. Naomba uchukue sadaka yako haraka haraka, usimame mahali ulipo uje. Simama mahali ulipo haraka haraka ukiwa umeshika sadaka yako. Tumemaliza, muda umesonga. Naendelea kusisitiza kuwahi.
Wengi mmeingia saa moja moja hapa, mmekuta tuko katikati hata muelewi tunajifunza nini. Tafadhali sana nawaomba, jitahidini muwahi. Tunawahi. Mtumishi huyu anawahi jamani, eh? Sawa eh? Yaani mtumishi huyu akikuta wawili watatu yeye ataendelea tu. Kwa naombeni muwahi mje. Haya, simameni. Simameni. Na uendelee kuwa balozi kwa ajili ya watu wengine. Nyanyua sadaka yako kwa Bwana, tumwamini Mungu jioni ya leo. Nyanyua sadaka yako kwa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru. Hawa ndio wale ambao wamesema tutaenda. Hawa ndio wale ambao siku hii ya 9 wamesema tutakwenda na wamekuja. Kutii ni bora kuliko dhabihu na sadaka. Kabla hujaangalia sadaka yao, angalia utii wao katika jina la Yesu Kristo. Na ulisema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Yale mema Mungu uliyoyakusudia kwa ajili yao uwape katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwape yale mema Mungu uliyoyakusudia kwa ajili yao, uwape Mungu. Nimeomba, sijaomba kwa maneno yangu, nimeomba kwa maneno yako Mungu, maana wewe ndiye uliyesema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa sababu wamekubali, wametii, mema ya nchi ni haki yao. Ukawape mema usiku wa leo, ukawape mema kesho asubuhi, ukawape mema kesho mchana, ukawape mema kesho jioni, ukawape mema sawa sawa na neno lako Mungu. Umesema unaliangalia neno lako upate kulitimiza. Ninakusihi Mungu, kaliangalia neno lako ukawape watoto wako hawa mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na waombea usiku mzuri, usiku mwema, ndoto njema. Ninafunga milango ya ndoto chafu na mbaya kwao kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafungulia maono na ndoto zenye sifa na ndoto za kiibada, ndoto za kuwakutanisha na wewe Mungu wa kweli, sio ndoto za miungu mingine, maana wewe ni Bwana na zaidi yako hakuna mwingine. Wabarikiwe waingiapo watokapo, na kila walitendalo wakafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Na tunaoamini tuseme amen. Basi mchungaji wetu atatutamkia baraka, alafu tutatoka kwa kutoa sadaka. Asante.
Kati tunajiandaa kupokea baraka, kumbuka mambo matatu muhimu ambayo tumefundishwa leo na ni muhimu kuanza kuyatamia. Habari ya mlango wa ufahamu, habari ya mlango wa ndoto, habari ya mlango wa muda. Mungu akupe neema. Sisi tunapoandaa semina, Mungu anatusemesha, na liko kusudi la Mungu kwa ajili yako. Ukiwa nyumbani, mwambie Bwana, muda wangu ulioliwa nzige urejee. Muda wangu ambao haukutumika vizuri kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6, Bwana, virejee vile ambavyo vilikusudiwa kufanyika. Kile kilichokuwa akilini mwako ni ndoto yako kwa ajili ya maisha, miezi hii Mungu afanye. Inamisha kichwa chako upokee baraka. Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Toleeni Mungu shukrani zenu. Karibuni sana kesho asubuhi na hata na kesho jioni kwa mambo mema haya tunayojifunza. Uwataarifu na marafiki zako wengi. Amen. Waimbaji karibuni.